Katika jambo ambalo hata nikitangulia mbele ya haki ni ambalo nililifanya juu ya soko la Mwanjelwa ni namna ambavyo soko lilivyojengwa na kwa kuwa na mapungufu ya gharama, lakini hakuna uamuzi wowote wala hatua zozote zilizochukuliwa mpaka nilivyokuja. Madiwani wapo, viongozi wa ngazi mbalimbali wapo, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo mimi nilipofika mwezi wa tatu, mwezi wa tano nikathubutu kwamba inakuwaje soko ambalo lilitakiwa kujengwa kwa bilioni 16 leo linajengwa kwa bilioni 22. Jamani, bilioni 1 sio hela kama milioni, kama shilingi laki moja. 1B. 1B. Yaani sio sana mtu tu kusema tu unafurahia tu takwimu kwamba imeongezeka kutoka bilioni inakuja 17, 18, 19, 20, 21. Sio kama 1000. Billions. Kwa hiyo zimeongezeka bilioni 6. Ni hela nyingi. Nikauliza, je, kwa nini gharama ziliongezeka? Maana yake, madhara yake wanakuja kuyapata wananchi, kwamba sasa ili tuweze kukizi gharama hizi lazima tuweke kodi kubwa inayokizi urejeshaji wa mkopo ambao sio matakwa ya wananchi ambao wanataka kuonewa leo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuunda kamati ya vyombo vya ulinzi na usalama kupata picha ya awali, na wenyewe wakanionyesha, mzee, hapa kuna matatizo. Na nafurahi kwamba waziri mkuu alipokuja mwaka jana mwezi wa 8 akaeleza, akaniagiza mkuu wa mkoa fuatilia, kupitia kamati yako imesema kuna milioni 489, angalia zilienda wapi. Hilo nikalifanyia kazi, fedha hizo zikaonekana kweli zilikuja huku, lakini zilikuwa zinahamahama kwenye akaunti huko. Ni swala la CRDB wenyewe, ni utaratibu wao, hazikuliwa na mtu. Lakini pia akaniambia shughulikia kuhusu kupunguza, umejitahidi kupunguza kodi, lakini bado muone nafasi kama mtaipata. Lakini pia hakikisha soko hili linachangamka. Kuna mambo unaweza ukayafanya watu wakashabikia mmekosea, lakini ni katika jitihada. Leo wanaoweza kuita kwamba kuwaingiza wamachinga ni uchafu, lakini ni katika kurekebisha mambo, kufanya jitihada, lakini baadaye likaja mkalifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuliona kwamba soko pale halijachangamka, tulete wamachinga. Sasa unajua kudili na binadamu ni shida. Wale wale wamachinga tena unawapa na vibanda mule, wanaacha vibanda vyao wanaenda kupanga chini. Sasa ukishakuwa mlezi ndio hivyo, unasikia na mtuma mkuu wa wilaya, bwana, sasa wenzao wanalalamika, sasa na wenyewe sasa wanaanza kupanga chini, warudi kwenye vibanda vyao, ndio hivyo wanarudi. Mara nyingine wanambia, bwana, sisi unaona huku kumepoza, tunaenda kati kati pale wanapanga. Lakini tutakuja tu kuwa na mpango maalum kama hivi tunavyojenga nane nane na nini na maeneo mengine, mwisho wote litakuja soko limerudi katika hali yake, na wao hatutawaacha wazagae, tutawaweka katika mahali pazuri. Lakini nia yetu ilikuwa ni kuchangamsha soko. Lakini waziri mkuu akaagiza kwamba CAG afanye ukaguzi maalum, na imefanywa, na taarifa ninasikia imekamilika. Na mimi sitaki wanikabidhi mimi waziri mkuu, ili mradi anakuja tarehe 20 na alikuwa aje tarehe 24, sasa atakuja, niseme mwisho, atakuja tarehe 27, ataanza ziara tarehe 28, na naamini sasa watamkabidhi na waziri mkuu atakuja kutangaza ripoti ya CAG. Akiniambia kamata fulani, kamata fulani, kama taarifa inasema hayo, sasa tumwachie yeye aliyekuwa ameagiza, sisi tutapata nakala. Kwa hiyo nafikiri atakuja muda mwafaka. Lakini asubuhi ya leo nilikuwa nasoma, wamenipa CRDB nakala, wanakusudia kuwashtaki jiji la Mbeya kwa kutokulipa mkopo, na wamewapa demand notice ya siku 60. Kwa hiyo wasipotekeleza watakamata mali zao. Deni halilipiki, deni ni kubwa. Kwa hiyo wakati huo nikiwashawishi wabadilishe kodi, walianza kunikubalia kwamba tupunguze.
Kodi za hawa, lakini si hawa nani jiji nao waendelee kulipa mkopo. Inaonekana sasa kama ni miezi miwili hivi hajalipa kabisa. Kwa hiyo ni habari nyingine nao kuja, jiji la Mbeya wako hatarini kupigiwa minada vitu vyao. Kwa hiyo mimi nimeagiza wakae haraka, wakutane uongozi wa jiji waone namna wanaweza wakawashawishi CRDB wanusuru mali zao, wanaweke mpango kazi wa kuweza kulipa hilo deni. Lakini hilo halififishi jitihada ambazo nazitaka kwamba walitazame upya makubaliano yao na walete nafuu ya kodi kwa wapangaji, kwa sababu leo wanahukumiwa si kwa dhambi walioitenda wao. Wapo watu ambao hukumu yao imekaribia. Waliotufikisha hapa watabainishwa katika ripoti ya CAG ambayo waziri mkuu atakuja kuisema wakati wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo nitaka niseme hilo. Na swala la usafi nimefurahi. Kama mnavyojua, nendeni na majiji mengine, nendeni na